Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena. Nashukuru Mungu, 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 Mungu wa mbinguni, nashukuru sana. Leo kuna kitu kimefanya nirudi tena. Kuna jambo ambalo nimekuja ili niwaambie. Kuna jambo ambalo nimekuja ili niwaelekeze. Hapa katikati tuna manabii na makuhani. Tuna Mwamposa, tuna kuhani Musa, tuna nabii Jodevi, na manabii wengi wengi ambao Mungu amewatakasa. Unajua nabii ambaye ametakaswa na Mungu basi sio nabii ambaye unaweza ukamgusa na ukafanya mambo ambayo unayotaka kufanya, kwa sababu nabii huwa ni nabii ametakaswa na Mungu. Kwa mtu anapoitwa nabii katika ulimwengu wa roho, sisi tunaita ni mtu mkubwa. Sisi tunaita ni mtu ambaye Mungu amemtakasa. Basi somo langu la leo linaitwa Mungu anakujali. Mungu anakujali. Sikiliza mwanadamu. Je, we Mungu anakujali? Hebu jiulize moyoni mwako. Mungu anakujali? Halafu wakati unajiuliza Mungu anakujali, jiulize siku ya mwisho wewe kutoa sadaka, ulitoa sadaka lini? Au unataka Mungu akujali nini? Kwa sababu kama hujatoa sadaka hata siku moja, kama hujatoa fungu la kumi hata siku moja, kama hakuna chochote ulichokitoa ndani ya maisha yako, huwezi kutegemea Mungu akujali. Somo langu la leo linaitwa Mungu anakujali. Nataka nikupe sababu tatu ambazo unaweza kujua kwa nini leo mimi Mungu anijali. Unajua watu wengi mmekuwa mkilia, mmekuwa mkitoa machozi, mmekuwa mkihangaika. Kwa nini Mungu leo hakujali? Kwa nini unahangaika unasema Mungu hayupo? Hapana, Mungu yupo. Mungu yupo. Na somo langu la leo nimekuletea kukwambia kwamba kwa nini Mungu hakujali. Je, Mungu ananijali? Jiulize hapo ulipo. Unajua kwa nini Mungu hakujali? Kwa sababu wewe hutoi fungu la kumi, wewe hutoi sadaka ya aina yoyote, wewe humsaidii kirema wala kiwete anayotembea barabarani, wewe humsaidii ombaomba wa aina yoyote. Yaani wewe pesa yako ni pesa yako tu, hela yako wewe ni hela yako tu, umeing'ang'ania tu mikononi mwako, umeishikilia tu mikononi mwako. Yaani usimsaidie maskini, usimsaidie kiwete, usimsaidie mtu wa aina yoyote. Halafu unasema kwamba Mungu hayupo, Mungu mimi hanioni. Na ndio maana nimekuletea somo, je, Mungu anakujali? Basi ningependa kabla somo hili ningependa niombe kwanza. Ninakushukuru Mungu, asante Mungu wa mbinguni, asante kwa wema wako. Ninakushukuru Bwana. Somo langu la leo ni Mungu anakujali. Kwa nini Mungu anakujali? Ndio somo langu la leo. Mungu, ukalibariki somo langu na kulitakasa, ukalipake mafuta kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu ukalisimamie somo langu la leo hilo, ukalibariki na kuliweka wazi, ukalibariki na kuliweka bayana. Asante Bwana, ukalibariki na kulipaza masikio na likawe somo kubwa. Roho Mtakatifu akalisimamie na kuliweka hewani. Roho Mtakatifu akalibariki na kuliongoza, akalisimamie likawe kubwa ndani ya masikio ya watu. Usiliache likawa tupu, likawa bure. Ulibebe liwe kama lilivyo mfalme wa amani, likapaze sauti liende mbali kabisa, na ukalisimamie na kulibariki somo hili katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Kwa nini nimekuambia kwamba hili somo la Mungu anakujali limekaa katika misingi ipi? Somo hili Mungu, je, Mungu anakujali? Unajua watu wengi mmekuwa mkiteseka na kuhangaika, mkiteseka na kuhangaika na kutafuta namna ya kuishi. Kila unapokuwa unajaribu kuomba msaada kwa ndugu, jirani, jamaa, anakwambia mimi sina kitu. Ni kwa sababu wewe hujajua, wewe bado hujui. Yaani wewe unashindwa hata kutoa msaada kwa kitu kidogo, ambacho kitu hicho ni kidogo sana, kitu ambacho mwenzako analia ana njaa, lakini chakula unacho, lakini huwezi kumsaidia. Mwenzako analia Hana pa kukaa, lakini pa kukaa wewe unapo na huwezi kumsaidia. Mwenzako analia hana nguo ya kuvaa, lakini wewe nguo ya kuvaa unayo na huwezi kumsaidia. Mwenzako analia hana simu ya mawasiliano, lakini simu unayo na huwezi kumsaidia. Halafu leo unakutana na matatizo barabarani, unahangaika, labda unaugua magonjwa makubwa makubwa, halafu unasema Mungu hayupo, mbona Mungu hanijali? Hapana, Mungu mbona Mungu hanijali? Unalalamika, mbona Mungu hanijali? Hapana, Mungu yupo. Mungu anafanya makubwa. Mungu ana kanuni zake za kumjali mtu. Kama wewe humjali mwanadamu wa aina yoyote, unataka Mungu akujali kwa sababu gani? Unataka Mungu asogee kuongea na wewe kwa sababu gani? Unataka Mungu aseme na wewe kwa jambo gani? Unataka Mungu akusaidie nini? Na kati Mungu anamsaidia yule ambaye mwanadamu ambaye anayejijali, mwanadamu ambaye anayekimbizana na wakati, ndiyo Mungu anayemsaidia. Ikiwa wewe huwezi kumsaidia Mungu kwa jambo lolote, ukiwa huwezi kukimbizana na Mungu kwa jambo lolote, ikiwa hakuna msaada wowote ambao unaomsaidia Mungu, yeye huyo Mungu unataka wewe akujali kwa sababu gani? Wewe huyo Mungu unataka wewe akujali kwa misingi gani? Wewe huyo Mungu unataka akujali kwa sababu wewe ni nani? Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu mpendwa, ili kufikia mambo yako, ili kufikia jambo lako kubwa, kumbuka kutoa sadaka, kumbuka kutoa fungu la kumi, kumbuka kutoa kwa wale ambao ni yatima, wajane, maskini, wasiojiweza, ili uone kama Mungu hawezi kufungua milango yako ambayo iliyofungwa. Kwa sababu unapokuwa msaidia mjane, maskini ambaye hajiwezi, basi Mungu anaweza akafungua milango yako, milango yako ikawa wazi na ikafanya jambo kubwa. Kwa sababu ili ufanikiwe kufikia malengo yako unayoyahitaji, lazima ukumbuke kutoa fungu la kumi, lazima ukumbuke kutoa sadaka, lazima ukumbuke kutoa kitu chochote ambacho nafsi inauma. Ndio utafanikiwa kujua kwamba je, Mungu wangu ananijali? Na ndio maana somo langu la leo limeandika, je, Mungu anakujali? Kwa nini? Kwa nini nimekuletea somo hili la kuwa Mungu anakujali? Ili Mungu akujali, kumbuka kutoa fungu la kumi. Kumbuka kutoa sadaka. Kumbuka kusaidia wajane. Kwa sababu unapokuwa unawasaidia wajane, basi hapo ndipo Mungu anaweza akapata muda wa kusema na wewe. Hapo ndipo Mungu anaweza akapata wakati na wasaa wa kusema na wewe. Na Mungu huwa anaweza kumjali mtu yoyote. Na ndio maana yeye alikuambia nimekuumba kwa mfano wangu. Ina maana kama amekuumba yeye ni kwa mfano wake, ina maana maumivu unayoyapata wewe wakati unamhangaikia mwanadamu mwenzako, basi na ndivyo Mungu wa mbinguni anavyokuwa akijisikia. Kwa sababu Mungu anajisikia vibaya anapomuona mwanadamu mwenzake anahangaika na kuteseka, anajibana, hapati wakati ambao mwanadamu anaweza akamsikiliza, kwa sababu wanadamu wengi wamekuwa hawana muda wa kumsikiliza Mungu, bali wamekuwa wana muda mwingi sana wa kuchati na kuwasiliana na kujipiga picha ili wazitume kwenye mitandao ya kijamii. Muda mwingi ndio umekuwa ukifanya hivyo. Hivyo wakati ambao tunataka kuifikisha injili ya Mungu, lazima tuhakikishe unahakikisha Mungu unapambana ili Mungu ufikie wakati wa Mungu akujali, Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, Mungu anakujali? Kwa nini tunazungumza somo hili kuwa Mungu anakujali? Basi wakati unafikiria kuwa Mungu hakujali, na ndipo Mungu anapoongeza bidii ya kupambana na kutafuta nafasi yako ili ionekane ya kwamba Mungu hakujali au Mungu hakusikilizi, kwa sababu Mungu anaweza akawa anakusikiliza akafanya jambo kubwa ambalo kila mwanadamu anaweza akalifanyia kazi, kwa sababu Wakati Mungu anatafuta uhai na nguvu zake za kupambana na wewe, za kupambanua baadhi ya mambo ulio nayo kwenye moyo wako, ndio wakati ambao Mungu anaweza kufanya jambo kubwa kwa mwanadamu wa aina yoyote. Kwa sababu Mungu yeye angekuwa hakupendi, wala Mungu asingekuumba. Kwa sababu Mungu angekuwa hataki wewe uishi, wala usingekuwa hapo ulipo leo. Mungu angekuwa hataki wewe usipumue, wala hapo ulipo wewe usingekuwepo. Mungu angekuwa hataki wewe usitembee, hapo ulipo wewe usingekuwepo. Mungu angekuwa anataka usione, hapo ulipo wewe usingekuwepo. Mungu angetaka wewe moyo wako uwe umejaa simanzi, yeye anaweza, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Na ndio maana tunasema ukisoma Nyakati vizuri, mstari ule wa kwanza inakwambia ukweli ya kwamba tazameni mapito na uwezo, tazameni mapito ya Roho Mtakatifu, namna anavyopita kuwahudumia wanadamu, namna anavyopita kuwahudumia wanadamu. Kwa sababu jina kubwa lililoko katika milango ya mbinguni ni wakati Mungu anabadilisha wakati na majira ambayo yanaonekana mbele ya mwanadamu ya kuwa ni magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu la leo ni je, Mungu anakujali? Kwa nini nimekupa somo hili la kuwa Mungu anakujali? Ni kwamba watu wengi sana wanahisi kwamba Mungu hawajali, lakini hakuna mwanadamu ambaye hajaliwi na Mungu. Kila mwanadamu Mungu anamjali. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu, Mungu anampenda sana. Na ndio maana aliamua kumtoa mwanaye wa pekee kuja duniani kuteseka kwa ajili yako. Aliamua kumtoa mwanadamu wa pekee kuja duniani kuteseka na wewe. Sikiliza, mimi kama sikupendi sina haja ya kukupa kitu chochote. Mimi kama sikupendi siwezi kukusaidia chumvi. Mimi kama sikupendi siwezi kukusaidia maji ya kunywa. Mimi kama sikupendi siwezi kukusaidia chakula. Mimi kama sikupendi siwezi kukusaidia pesa. Je, miongoni mwa hivyo vitu vyote ambavyo alivyovisema Mungu, unafikiri ni jambo gani ambalo Mungu hajawahi kukufanyia wewe mwanadamu? Kama ni mtoto, amekupa mtoto mzuri. Kama ni mke, amekupa mke mzuri. Kama ni kazi, amekupa kazi nzuri. Kama ni pesa, amekupa pesa nzuri. Basi toa fungu la kumi kidogo kwenye kipato chako. Toa sadaka kidogo kwenye kipato chako. Uone je kipato chako hakitapanda au Mungu hata kujali? Kwa sababu unapokuwa umetoa sadaka au fungu la kumi, pale ndipo kipato chako kinapopanda, wakati wako wa pesa ndio unaopanda. Na ndio maana leo nimeamua kukuletea hili somo. Je, Mungu anakujali? Kwa nini Mungu akujali? Ili Mungu akujali, lazima utafute sababu za kujali. Sikiliza, hata baba yako kama mtoto ulishakuwa na ulishaenda kujitegemea, mfano ukaondoka kwenda mbali kwenda kutafuta, kama baba yako utakuwa humrushii pesa, utakuwa humsaidii baba yako kitu chochote, utakuwa huongei naye mara kwa mara, hata baba yako anaweza kukusahau. Sio Mungu wa mbinguni tu, hata baba yako, mama yako anaweza kukusahau. Kwa hiyo nataka nikusaidie kitu kimoja ili usione kama Mungu amekusahau au amekuacha. Nataka nikusaidie jambo ambalo unatakiwa kulijua ya kuwa ili Mungu ionekane amekusaidia, basi kumbuka kutoa fungu la kumi, kumbuka kutoa sadaka, kumbuka utoe kile ambacho ulicho nacho, kwa sababu Biblia imeandika vyote vilivyoko duniani, mali, magari na dhahabu ni mali ya Bwana. Bwana ndo anaweza akatoa, Bwana ndo anaweza akakunyang'anya. Sio mali tu, hata binadamu wanaotembea na kupumua wote ni mali ya Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo wewe huwezi kumdhuru mwenzako, huwezi kumdhuru na kumuua mwenzako. Pindi ambapo utakapokuwa umemuua mwenzako, Utakuwa umeua mwili tu na sio roho, kwa sababu roho si mwanadamu aliyeiumba. Roho aliiumba Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo nataka nizungumze kitu kimoja ambacho kila mwanadamu leo anapasa kukijua, ya kwamba Mungu hawezi kukujali wewe kama hauna sababu ya Mungu kufanya akujali. Wewe sikiliza, kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka haujawahi kwenda kwenye ibada ya aina yoyote. Basi hujawahi kufanya ibada, basi hata kutoa kusaidia wajane, yatima, hujawahi hata siku moja. Ukimwona yatima yuko kama hapo, unampiga teke. Ukimwona kilema anaomba, unampiga teke. Ukimwona yatima Kariakoo yuko anazunguka ovyo ovyo, hana mama hana mzazi, unamsukuma. Leo unataka Mungu akujali. Mungu anakujali kwa lipi? Kwa hiyo, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kusamehe, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa hekima, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa busara, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayesikia vilio. Alikwambia dhambi zako hata ziwe nyekundu zitabadilika kuwa nyeupe kama theluji. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye ni mwingi wa kusamehe. Anasamehe majambazi walioua, anasamehe wazinzi wanaozini, anasamehe wanyang'anyi wanaotukana. Iweje wewe leo? Rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu. Mungu kamwambie, kwa sababu nenda kalie na kilio cha Mungu. Wewe hapo ulipo hujui wakati wako, huyajui majira yako. Muda sio mrefu unaweza kuondoka kwenye ulimwengu wa dunia, unaweza ukaondoka, maana kwa sababu hii dunia unayoiona leo ni dunia ambayo kila mwanadamu anajivunia, ni dunia ambayo kila mwanadamu anateseka namna ya kuishi. Sikiliza, sisi hatutaki kuonekana kwamba tunasimama katika Roho Mtakatifu, lakini kinachoombwa basi fata wakati wa Mungu uliopo. Mungu awabariki sana. Basi nitaenda kuomba ili watu wote tuwe na neema. Leo ningependa niombe kwa ajili ya wale ambao wanaoumwa. Kama unaumwa, basi ingempendeza Mungu ushike popote unapoumwa. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko nchi gani, haijalishi uko ni Namibia, haijalishi uko Kongo, haijalishi uko Kenya, haijalishi uko wapi, ningependa ushike sehemu ambapo unaposikia maumivu. Mungu wangu wa mbinguni, asante kwa sababu ya wema wako. Jina lako libarikiwe, uwezo wako ukawe mkuu juu yetu. E Bwana, sisi ni wanadamu wenye dhambi, dhambi zetu ni kubwa, lakini Bwana utusamehe dhambi zetu, utuokoe na yule muovu Ibilisi. Usitutie majaribuni, kwa sababu majaribu yako yanatisha Bwana. Utuokoe na yule muovu Ibilisi katika nguvu, umtume Roho Mtakatifu awe nasi, utubariki kwa kila jambo, utuguse kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho wako Mtakatifu akaseme ukweli nasi, damu yako ikatutakase kwa Roho Mtakatifu. Mungu wangu wa mbinguni, mikononi mwako naachilia uwezo huu, naachilia Roho Mtakatifu aende akaseme na wana na binti zako wa Sayuni. Asante kwa sababu utakuwa mwaminifu. Ninakushukuru kwa wema wako Roho Mtakatifu akazunguke na kusema nasi katika jina lako Yesu Kristo. Nikiamini ushindi na Roho Mtakatifu akazungumze nasi, akanene na kutukumbusha yale tuliyoyasahau. Roho Mtakatifu ukaseme na sisi, kamguse kila mgonjwa alipo. Kama anaumwa tumbo, mfalme wa amani, ukapate kuliponya tumbo lake. Kama anaumwa masikio, ukapate kumponya. Kama anaumwa miguu, ukapate kumgusa na kuondoa ugonjwa wake wa miguu. E Roho Mtakatifu, Ee Mungu wa mbinguni, naachia Roho Mtakatifu akaseme nao, mfalme wa amani. Damu ya Yesu iende ikamiminikie wote waliosikia. Damu ya Roho Mtakatifu ikaguse kila aliyeshika mahali, mfalme wa amani. Kama ameshika tumbo, Roho wa Mungu ukamguse kwa jina la Yesu. Kama anaumwa miguu, Roho wa Mungu ukamguse. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.